Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dida wa Mashamsham, Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham. Naye pia bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea ya Zari Boss Lady pamoja na bwana wake Shakib. So Dida bwana ameamua pia kutia neno kwenye hii video ambayo Zari Boss Lady bwana anazungumza, anamchana Shakibu kwamba Shakibu hajiamini, ni mwanaume gani ambaye hajiamini, haleti kitu chochote mezani, hana pesa na nini. Anamwambia Zari kwamba kama unaona mimi sikufai basi tafuta mtu wa level yako na vitu kama hivyo. Sasa Dida amekuja hapa na kutia neno ambako amekuja na kusema kwamba tusiende kuona watoto sababu gani? Tayari yeye ni mume, kuna kitu gani cha ajabu kilichofanyika bwana kwamba kilichofanyika bwana Mapanki awe mpole tu, hao ni wazazi na Tifa roho ya babake, wivu gani huo? Atafute hela kwanza, maana swali aliloulizwa na mkewe mie ningeshafungasha. Maana swali aliloulizwa na mkewe ingelikuwa ni mie ningeshafungasha, kwamba unaleta nini mezani? Yakaja akasema hajasema asiende, kasema taarifa hajapewa. Dida akaja akasema kwamba sasa kama alitaka kumfanyia surprise, haya tusibishane ndugu yangu, sie ndugu wala sie kwamba sie ni ndugu, wale ni Waganda wanajuana. Yakaja akasema kwamba unafanyaje surprise nyumbani kwa mama watoto wako aliyeolewa? Basi angeongea na Shakibu kwanza, si ndio father house? Hapo Zari Boss Lady ni jeuri tu ya hela, ila akakosea. Wanawake waliokuwa na pesa, ndoa ni mtihani kwao. Haya, abaki na hao wanaomtaka. Kashamchoka hapo, hana lolote, anamtaka tu Diamond. Yakaja akasema Dida akome huyo kuingilia, akome kuingilia malezi tuliozoea. Mpuuzi sana huyo Shakibu, eti watoto wasitembelewe bila ruhusa yake. Subutu. Diamond Platnumz amjulishe kama nani, wakati chakula anachokula South Africa Diamond katuma. Yakaja akasema yani umeandika wewe, nimeona aibu mimi, mtu mzima kisheti, yani hata kama akili zote zimeenda na mkorogo. Anasema kitu gani simple huelewi? Naelea ndo maana kwamba naelea ndo maana na wewe hukai. Okay, hapa alikuwa anaonyesha kwamba naelewa ndio maana na wewe hukai na mabwana. Anasema zero brain Dida. Yakaja akasema Dida, hata wapumbavu zeeka do hope hutumii hii akili kuvuka barabara. So hapo watu wanamchana kweli kweli Dida. Yakaja akasema Dida, yani ndo sababu kupata mwanaume wa rika yako kuolewa ni shida, kwa sababu ya akili yako ni ndogo. Kweli hata wajinga huzeeka. Huoni kama Zari kafanya makosa? Yakaja akasema Dida, mtaishi kwamba mtaishi kulamba makalio ya Diamond Platnumz hadi wakati kuna makosa. Kuwa reasonable bwana. Yakaja akasema Dida, akili zako ni zero kabisa, maana umezeka uso umekushuka kama nyani aliyekosa lishe huko Ghana. Yakaja akasema Dida, ndio maana umeishia kulala na watoto wadogo kwa sababu huna akili. Mwanamke mtu mzima pia wewe wa kusapoti ujinga kama huu, mwangalie sura yako ilivyomshuka kama Kasa kwamba Dida, yani ninyi ndo adui wa Simba namba moja. Nyinyi ndo siku Simba atapata matatizo mtakuwa wa kwanza kumtoroka. Huku sio kumpenda, ni unafiki wa kiwango cha juu. Kwa sasa kwamba Dida, kumbe na wewe dada ni kizungu unajua. Yakaja akasema Dida, wewe dada umezaa na umeishi na wanaume zako tofauti tofauti, ulishawahi kualika mzazi mwenzako kwako na ukiwa umeolewa na haujatoa taarifa kwa mumeo?
Au unasharadia tu kwa sababu ni bosi wako? Unaogopa ukiongea ukweli utakosa kazi? Hebu wacha ushamba wewe. Yule kwamba yule kuwa maskini hakumfanya akose heshima kutoka kwa mkewe. Umaskini haushushi heshima ya mtu. Anasema kwamba salimini ndoa hata kama hapa alikuwa anaonyesha kwamba saminini ndoa hata kama tunajua wewe ni mwingi wa ndoa duniani. Yakaja akasema kwamba Dida, kwa hiyo wewe ndiyo akili zako zilipoishia kushadadia upumbavu. Anasema ndio maana kila siku mko bize kulamba makalio ya bosi wenu. Kwa sababu kwamba yani Simba kama anko kama ako na akili hata kidogo, ajua amezungukwa na wanafiki wakubwa sana. Hata wakiona anaingia kwa shimo watamshabikia ili azidi kudidimia. Wala hawapendi kumsifia, wala hawampendi, wanamsifia tu kwa manufaa yao. Yakaja akasema Dida, kwani wakati anakubali kuolewa naye hakujua kuwa hana hela? Au yakaja akasema kwamba tatizo Diamond akienda lazima acheze na Zari. Kwa sababu kwamba bora wewe umeelewa, na hapo ndio tunaamini maneno ya Mange Kimambi. Sasa alishasema kuwa huyu Shakibu analelewa. Naona bwana kwamba Shakibu analelewa. Yasa kwamba wasitembelewe na baba yao kisa kama hiyo nyumba ni ya Zari, yeye awe mpole akubali yote wakue. Yakaja sasa kwamba aongee na Shakibu wakati nyumba ni yake. Hebu tokeni bwana hapa. Kila kitu mnakosoa tu. Kwa sababu kwamba Dida hapana, Zari naye kazidi. Akimwona baba watoto wake anajishaua sana, kama hamsaidii kwa nini alimfulia nguo? Kwa nini anamfuliaga nguo? Kwa nini anakaa naye? Na Diamond aache ujinga bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.